Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, mtazamaji, kwa muda mrefu hatujaweza kushuhudia Rais mstaafu Uhuru Kenyatta akiweza kuzungumzia swala la kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga la kuweza kuwania wenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika AU. Na sasa yule ambaye ni mbunge wa Kimilili, namzungumzia Mheshimiwa Didmus Barasa, amejitokeza na kuweka wazi kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta anafaa kuweza kujitokeza peupe na kumuunga mkono Raila Amolo Odinga kwa azma yake ya kuweza kuwania wenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika. Kulingana na Didmus Barasa ambaye amezungumza, ameweka wazi kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta anafaa kuweza kufungua kimya chake na kuweka ukweli wa mambo kwamba anamuunga Raila Amolo Odinga mkono kuweza kuwa mwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika, ambapo taarifa zimekuwa zikienea kwamba kuna uwezekano huenda kuna mgomo baridi ndani ya muungano wa Azimio la Umoja. Ikumbuke kwamba taarifa zilikuwa zinaenea kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alikuwa amepanga njama ya kuweza kumuunga mkono yule ambaye aliyekuwa rais wa taifa la Tanzania, namzungumzia Jakaya Kikwete. Lakini taarifa ambazo tumepokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba Didmus Barasa anamtaka Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuweza kumuunga Raila Amolo Odinga mkono wa kuweza kuwa mwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika yani AU badala ya kukaa kimya. Hayo yanajiri wakati ambapo taarifa zimekuwa zikienea kwamba sasa Kalonzo Musyoka na Mheshimiwa Gideon Moi wanapanga njama ya kuweza kuunda chama kingine ama muungano mwingine wa kuweza kumzima Rais William Ruto. Lakini kulingana na Didmus Barasa anasema kwamba hiyo ni ndoto, itakuwa vigumu sana Kalonzo kuweza kumzima Rais William Ruto. Nipatie maoni yako. Je, unafikiria kwamba Uhuru anafaa kujitokeza na kumuunga Raila Amolo Odinga mkono ama hisia zako ni zipi kuhusiana na taarifa hii?